Unajua
Nilikuambia umwambie mapema.
Na si nimejaribu kuongea na yeye, Nimekwambia unipee muda, nimekwambia unipee muda.
Hiyo kiburi, hiyo kiburi. Adhabu kali. Afesa adhabu kali.
Ningemzungumza naye sana venye amekuwa.
Ama niongeze tena.
Aongeze.
Ameruka rafiki yangu.
Aongeze, daktari aongeze.
Asiongeze.
Ah, hiyo nayo umemweza.
Sasa hii ndio ile title deed.
Kwani ameikunja aje?
Hata hako na muda wa kupata bahasha.
Gari.
Wacha nihakikishe kwanza. Na umekunja kunja, unadhani ni kitu, yani kitu ya dhamani hivi mtu anakunja kunja hivi.
Hello guys, welcome to Jay M. Show. So guys, we're here na tunaendelea bado na mambo si mazuri vile, lakini tunashukuru Mungu mahali tumefika. So Tyson alikuwa ame request to ite daktari na daktari amefika, na daktari alikuwa ameita pia Steve ili waongee na Mama Kandi warudishe title deed, na mliona chenye ilikuwa imehappen, na Steve alikuwa amepeana command ile command but akasema kama maybe Mama Kandi anataka warudiane, hakuna kurudisha title deed, na kama atarudisha hakuna kurudiana, lakini hatujakuwa na mwelewano poa. Daktari, habari yako?
Niko salama. Kwa mara nyingine nimefika. Kuna mahali nilikuwa nimekimbia hata ile wakati nilisema Steve akuja hapa. Nilikuwa najua tu lazima kutatokea kutolewana. Lakini hata hivyo ule mtu ambaye nilikuwa nimeenda kushughulikia nishamshughulikia. Na umenipigia simu hata nikiwa tayari nishamaliza. Na ndio maana hata nimerudi kwa mara nyingine tena.
Oh, hata mtu akikupigia simu ukiwa mbali unaweza msaidia?
Mimi sina shida kwa hayo. Mimi hata ukinipigia simu kwa wapi, kwa hii ulimwengu mimi nitakusaidia tu. Naona Steve amefika. Habari yako Steve?
Salama, salama,
Uko salama. Mmejadili?
Niko.
Wamekuambia kile kitu ambacho kimekuleta hapa?
Wameniambia mimi hata nilikuwa nikijua nakuja shughuli nyingine, nashangaa tena nakuja hapa naambiwa ati tena sijui toa stakabadhi. Nashindwa stakabadhi natoa gani? Na the other time, last time nilikuja nilitoa stakabadhi. Tena itakuwaga tu ni mambo ya kuja hapa toa, kuja toa. Ndio nimesema hizi mambo za kunitisha tisha sasa kuanzia leo muache.
Leo tushiki.
Yeah, so wewe utishiki.
Bana mnanitisha tisha, mimi si mtoto. Hata pia mimi naweza leta daktari wangu.
So uko na daktari?
Sasa
Venye tu huyu amepata pia mimi anaweza mwingine anaweza patikana.
Unajua kuna ule wakati mlikuwa kwa mahusiano na Mama Kandi. Hata najua sasa hii kwa vile ashafukuzwa kule anataka muoane. Lakini
Haiwezi, nimemwambia haiwezi. Na nimempatia sheria.
Umempea sheria.
Kweli.
Unajua sasa unasema haiwezi, maana unajua hakuna kitu ambacho utakuwa naye na mtaishi kwa maisha mbaya. Ndio maana hutaki muoane. Na unajua kwamba mimi nikiwa hapa ile stakabadhi ambayo unakatalia ambayo pia alikupa inapaswa urejeshe mwenyewe.
Hizo
Maana hiyo hati ya shamba ambayo alikupa si yake, haikuwa yake.
Huyo Steve, saki urudishe tu. Rudisha tu hii mambo iishe, rudisha tu. Na kuomba tu Steve, rudisha. Rudishia tu mtoto vitu zake. Twende njia zetu.
Mwende njia zenu wewe na yeye.
Mwende njia zenyu. Juu kwetu hautakikani. Mwambie arudishe vitu zangu, alafu mwende muoane na yeye.
Mimi sina haja hata ya kurudi kwenyu Tyson. Mimi nilikwambia roho yangu mimi napenda Steve. Baba yako ilikuwa tu out of mali. Jumsha nichukulia kila kitu, sina haja ya kurudi kwenyu.
Sasa mimi sina shida na hiyo. Shida yenye niko nayo nipate hiyo stakabadhi yangu. Na of which nikipata itakuwa sawa. Sasa wewe hata ukienda kuoleka na yeye, ende oleke na yeye.
Na si ndio hii nambembeleza jaribu kukurudishia, ndio hata pia mimi nimechoka. Kila time daktari daktari, mimi hata pia mimi nimechoka.
Hakuna cha kubembeleza. Hapa tubembelezani. Hapa tuko na serious business. Mambo ya mapenzi kubembelezana pelekeni huko. Hapa niko hapa kupata haki yangu. Sio kubembeleza, mwambie alete.
Hii mambo ya utakuwa unambembeleza mpaka saa ngapi?
Nishamwambia, kwani mnataka nisemeaje tena?
Ameshaongea. Mama Kandi, kwani wewe mapenzi iliweza kuchanganisha lini? Unabembeleza mwanaume mzima ati akuoe? Tangu lini?
Hapa hakuna cha kubembeleza.
Sasa kama sina option.
Hata alikuwa anamfund, atakosaje
Hakuna cha kubembelezana.
Sina option.
kumbembeleza?
Hapa kitu nimesema, no,
Alikuwa anamfund.
Sina vitu sahi.
sikiza kwanza. Sikiza kwanza Aisha.
Amekukataa.
Kitu nimesema.
Si unaona amekukataa juu ni nini alikuwa anataka kwako? Ni pesa.
Hata yeye alikuwa anataka pesa venye pia ulikuwa unataka pesa huko.
Sasa hii pesa imeisha, si unaona amekukataa? Si unaona amekukataa? Nini unaendelea watu gani hawa?
Sema maisha una expect nifanyaje?
Afadhali ungebaki tu na Baba Tyson, ungebaki na Baba Tyson ukule pesa zake.
Baba Tyson amenifukuza, anitaki.
Sasa afadhali ungebaki tu na
Sababu ya tabia zako.
Anitaki kwake.
yeye.
Unajua hakuna mtu anaweza kukufukuza kama kuna kitu umefanya.
Kama ungemkosea mngekaa pamoja.
Unaelewa?
But ulimcheat.
Ungekuwa tu mama mzuri venye nilikuwa nimekuzoea.
Mimi hata ni result of cheating.
But nilijaribu kumbembeleza Tyson.
Hata kupitia kwako nimejua siri mingi. Nimejua siri mingi kutoka kwako.
Niliongea na mama na baba yako, nikamwambia ukweli, akakataa kunisikiza. Ningefanya aje?
Hakuna cha ukweli, already ulishaharibu. Ulishavunja trust.
Ungemwambia mapema, unajua hata angekubali, lakini sasa unangoja itokee ndio umwambie ukweli.
Sikuwa najua itafikia hapa, je. Sikuwa najua itafikia hapa.
Na hata Jay inatokea in a bad way. Wakiniibia. Unaona? Mimi niko huko na sacrifice ili mkae maisha mzuri. Mnakuja mnaniibia. Tamaa. Unachukua mali zangu unaenda kufanya nayo mwanaume. Hizo ni nini? So mali imefika, hakuna huruma. Unaona? Hakuna kusamea. Ni either urudishe hiyo mali alafu baadaye uende zako mali utaenda.
Unajua
Mimi nimekwambia mimi sina anything.
wacha yake tushamalizana nayo.
Daktari.
Sasa mi hata mwanzo, kutoka mwanzo mi ningekuwa mama Kandi, ningekuwa mtu mstaarabu sana. Kwa vile najua sasa mahali kijana wangu analeta, naishi maisha ya kifahari. Mi singekuwa na shida yoyote, singekuwa na ile mawazo ya kusema nataka nichukue napeana kule na kule, nataka kuweka hii kuweka hii, na kumbe inatoka kwa ni kama kumdhulumu kijana. Ningekuwa mtu mzuri sana. Hiyo ni mfano tu nimefanya kutoa. Sasa hiyo story tulikuwa tushamalizana na Mama Kandi. Sasa ni wajibu wake aongeleshe mpenzi wake hapa, arudishe ile stakabadhi ambayo amekatalia.
Hapa hakuna mambo na mpenzi. Ile option yangu, kauli yangu nilishakata.
Sasa mnarukia mnarukana.
Hakuna mambo na mapenzi ama mpenzi.
Sasa umemruka.
Hakuna
Umemruka sasa.
Ruka tu hivyo Steve.
hakuna.
Amekusaidia.
Condition yako, huyo amempea condition.
Wewe Steve, nikipatana na Mama Kandi akuwe kama rafiki yangu, ulikuwa unakaje?
Haina shida.
Ulikuwa amekuosha kutoka juu hadi chini, unataka kumruka.
That was then. Sasa saizi ni mimi. That was then, saizi ni mimi.
Sasa umejijua, sasa
Sasa ni wewe
Na nimesema vizuri.
sasa umejijua, umejitambua.
unajijua sahi after all things nimekufanyia.
Mimi nimempatia tu condition. Hakuna venye shamba mpaka
Na hiyo condition
Hakuna.
iko under my name.
yako si ni vitu za wenyewe, ungemshika condition.
Wewe funga mdomo.
We
Hebu funga mdomo
Mama
nyamaza, wewe kwanza
wewe.
Aisha,
hata uliniruka kwanza.
Si hivyo. Wewe funga mdomo. Ulisharuka mamako, wewe sijui ni msichana wa aina gani.
We kwanza ushaniruka.
Wewe umeoshwa.
Sasa aliruka mama yake, sasa aliruka mama yake.
Ukaungana pamoja na huyu.
Kandi hakuruka mama yake. In fact, Kandi pia ako sawa sababu yeye pia anataka nipate haki yangu, nipate mali yangu yenye mlininyanyasa, sababu yeye pia ulichukua mali yake yenye alipewa. So huwezi expect mtu amechukua amekunyang'anya
unanidhulumu pia mtoto wako.
Sawa.
alafu baadaye unataka kusupport.
Sawa daktari.
So ni mtoto wangu tulipeleke nyumbani.
Unajua Tyson, kijana yangu Tyson, nakuomba kwa vile nataka leo story ikuwe short kidogo, wacha tuongee na Steve direct. Akikataa ndo tujue, tuchukue hatua nyingine. Sasa Steve, kwa vile mlikuwa mshajadili kitambo hata kabla nifike hapa, mimi hata sijakuja hapa kupoteza muda.
Nakusikia.
Mimi kile kitu ambacho nataka ni ile hati ya nishuhudie, ulete hiyo hati ya shamba ambayo Mama Kandi alikupa ili mrudie mwenyewe mwenyewe.
Nadhani mimi ni mtu mzima na nimeongea hii kitu hapa.
Na sisi wote ni wazima.
Na nimeongea hii kitu hapa. Hii mambo ya kutishiwa tishiwa ndo nimesema sirudishi na sitaki.
Wewe rudisha title deed ya
Wewe Steve,
Na sitaki
wenyewe.
akisurudishe tu.
mnitishie
Mi
Usitake kuweka
tishie.
hata nimechoka.
rafiki yangu kwa shida.
Ungerudisha umuitishe kitu yenye yeye ni
Rudisha title deed ya wenyewe.
Nimechoka Steve,
Si
yake, iko under
nimechoka.
umemkataa?
her name.
Si umemkataa?
Nimesema na nikasema na condition yangu na nikasema sirudishi.
Hiyo condition ni invalid juu vitu si
Hiyo shamba iko under
Umeshamkataa.
zake.
jina yangu na sirudishi.
Iko under jina yako.
Hivyo ndo venye nimesema title deed.
Mama Kandi akikupatia, alikupatia juu ya mapenzi.
Wacha nikwambie kitu moja.
Na sasa ndio umemkataa, wewe rudisha title deed ya wenyewe.
Steve, Steve, unajua hakuna kitu ambacho kisichowezekana.
Sawa.
Mi nikiwa hapa kila kitu kitawezeka.
Bana, wacha kunitishia tisha.
Kwa vile unasema ile hati iko kwa jina yako, majina yako.
Ni kweli, ni kweli.
Na ni vile vile tu vile ulibadilisha ikakuja kwa majina yako, ndivyo itarudi kwa majina ya mwenyewe ambaye ni Tyson.
Haiwezi. Haiwezi.
Sasa mimi nakupa muda mwingine, angalau ufikirie, ni dakika moja nakupa.
Hakuna kitu ya kufikiria. Sina kitu ya kufikiria.
Aki Steve, si unajua venye nakupenda. Si urudishe tu hizi vitu tuende tuishi.
Kweli.
Umesema Steve ni barafu wa moyo.
Mimi Hakuna kitu nafikiria ndugu yangu.
Hakuna kitu
Hakuna kitu nafikiria.
Kwani wewe uko unapenda mama yangu?
Na pia kama wachana na mambo ya mapenzi, nimesema mambo ya mapenzi mtoe.
Kwani uko unampenda, apart from mali?
Nimesema hakuna kitu nafikiria na nimesema sirudishi. Na kama pia mnanitisha na daktari, pia mimi naweza leta daktari wangu.
Kwa hivyo in short, wewe ulikuwa hapo na Mama Kandi
Juu ya pesa.
Acheni kuingilia hiyo maneno, haukukua wewe hujui ni nini ilikuwa inafanya na nipatie hizo vitu.
Sikukuaje mimi nimejua Mama Kandi tangu tukiwa wadogo.
Juu ya hizo mambo yote.
Nimekuwa rafiki yake.
Daktari.
Hatuko hapa kupoteza muda. Maana naona Steve akumbuki yale yaliyotokea yaliyompata ile wakati. Ndo akaleta hiyo logbook. Naona ni kama amesahau kabisa.
Daktari, mpe tu muda wa kufikiria. Mpe tu muda.
Hakuna muda mtu anapewa na kuna kiburi.
Usimwadhibu kwa saa yake, mpe tu muda.
Wewe achana na maneno ya mapenzi hapa. Hebu arudisha, ashakukataa. Acha rudisha title deed, ushike zako ashike zake. Huyu alikuwa hapo juu ya mali yenye ulikuwa unamletea na pesa.
Sawa.
Si unaona venye amekuruka kipetero kiesu.
Kijana wangu Jay, unakumbuka kwa kile kikao ambacho tulikuwa nacho wakati fulani nilisema kila mtu mwenye anajua anahusika kwa kitu chochote ambacho si chake ambacho kinafaa kuwa cha Tyson arejeshe kwa kikao ambacho tulikuwa tumepanga tukutane leo. Na sikuwa natarajia nitapata hii mambo yote. Sasa kwa vile pia Steve amegairi na Mama Kandi alikuwa amesema ni yako nayo. Sasa mimi sina budi kumpa adabu.
Mimi sitashika, nimekwambia. Na pia mimi kama hata
Mpatie tu muda akijaribu
Hatuna muda, kila mtu nilikuwa nishampea muda wake.
Pia mimi naweza leta daktari mwenzangu wangu pia.
Steve, hata usikize tu daktari.
Steve, umesahau ile punishment ulipewa
Achana na mambo ya kusahau punishment.
Tu daktari tu
Mimi nimesema tu vizuri, sirudishi kitu yoyote.
Sisi tushike
Hakuna kitu niko nayo nitarudisha.
Unajua kwa hii umri yangu, mimi ni mzee. Mimi nikikwambia kitu natarajia ufanye. Na mimi hii umri yangu sitaki kuzungushana na vijana wadogo kama nyinyi. Sasa sitaki Steve, umesema wamesema unaitwa Steve ama Steven. Ama Steve ni jina ya mtaa.
Niite venye utaniita, mimi nimesema hakuna kitu narudisha.
Daktari, unajua mimi nimekasirika sana na Steve venye leo anaongea. Ni kama nasahau ile adhabu yenye alipata ile siku ya ile siku. So mimi chenye najua na mimi chenye nataka kwa kulingana na venye naongea, aongee na heshima kabisa. So mimi leo hata ikiwezekana apewe adhabu kali zaidi. Adhabu kali zaidi. Hapana.
Nitazungumza Nitazungumza na yeye.
Ako na kiburi na anatudharau. Unajua mimi nimehangaika. Nimehangaika sana.
Isifikie
kutafuta hizo mali zangu.
Hapo venye mama anambembeleza hapa. Sisi hata kitu chenje document hakutuambia. But tu mapenzi yake kwa huyu
Ameshakuruka. Ni nini unamtetea tetea hapa? Huyu ni mtu alikuwa anakufuata juu ya pesa ulikuwa unamletea.
Kiburi yake nafaa leo apewe adhabu kali zaidi.
Sawa, daktari.
Sasa mimi nilikuwa na idea. Kijana wangu Tyson. Umesema leo apate adabu kwa kali sana.
Kali kali zaidi. Hiyo kiburi na hiyo madharau, mimi nimekasirika.
Sasa leo nitabadilisha mwelekeo.
Fanya vitu utafanya, lakini mimi kitu nimesema ni
Sasa umesema unataka adabu kali kabisa.
Nataka apewe kali zaidi.
Sasa
kali zaidi yenye hakuna mtu mwenye ameipewa. Hakuna mtu mwenye ameipewa hii adhabu.
Sasa mimi mwenyewe nitamguza hii adabu ambayo atapata mimi mwenyewe ishajua. Nyinyi wenyewe mtashuhudia.
Hakuna narudisha ile kitu nimesema, hata pia mimi naweza enda nikaleta pia mimi hata daktari wangu.
Nasikia venye anaongea?
Sawa basi daktari.
Adabu kali
Steve, natumai tumefika ukingoni. Kwa mara ya mwisho. Unaleta hati ya nini?
Kuna kitu nimesema ninaleta.
Najua wewe umeonekana uko na kiburi sana, ukumbuki yale mambo ambayo ulishuhudia ama ilikufanyikia ule wakati. Sasa kwa vile umenionyesha kiburi sana, leo utakuwa mbuzi.
Wika kabisa, ulikuwa unajifanya kichwa ngumu, umeruka rafiki yangu. Mpenzi wako? Hebu ona mpenzi wako.
Na si nimeshinda nikiongea naye arudisha.
Kiburi chako kimefika wapi?
Nilikuambia umwambie mapema.
Nimejaribu kuongea na yeye.
Hiyo kiburi.
Nimekwambia unipe muda.
Adhabu kali.
Ningemzungumza naye sana venye amekuwa.
Ama niongeze tena.
Ongeze.
Ameruka Rafiki yangu.
Aongeze daktari, aongeze.
Asiongezee haki. Ani tu atasema
Utarudisha.
Nafuata tumlete maganda ya ndizi akule. Hakuna huruma.
Unajua angekuwa mtu wa kuhurumiwa tungekuwa tushamhurumia kitambo sana. Hapa hakuna huruma. Hatuwezi kukuhurumia ambapo unafanya mambo ambayo haifai. Sasa mimi sina huruma kwa sasa, kwa vile mimi sikwangi na huruma kwa mtu ambaye amenikosea. Na mimi kijana kama huyu akikosewa ni kama pia mimi nimekosea.
Enda huko.
Unaona? Sasa ndo maana siwezi kuhurumia hata uniambie aje. Maana kile kitu ambacho unafanya si kitu mzuri.
Nikakwambia.
Unaona sasa?
Acha kule nyasi, si amekuruka. Si amekuruka.
Wenyewe anarukana hapa saa hii juu. Saa hii hataki kukaribia.
Sasa tena umtaki.
Sasa amekuruka.
Ni wako huko. Baba yako huko.
Nakuuliza utaleta? Iko kwa nyumba. Kiburi imeshuka sio?
Ulikuwa na kiburi.
Alikuwa amesema
Ulikuwa na kiburi. Sasa tuone hiyo.
Utarudisha? Umekubali?
Umekubali kuleta.
Daktari.
Mimi unajua hii ni kazi kidogo sana kwangu. Mimi hata alikuwa akiniambia pia akona daktari. Mimi ni hiyo kitu haikuwa inanishtua. Nilikuwa namshangaa tu. Hiyo ndo ulikuwa nataka hiyo. Unajua nilikuwa najaribu kukuongelesha kulingana vile.
Daktari, kazi yako ni safi sana.
Ndo nakwambia ni mfano tu ya kazi yangu.
Aendelee ama aende?
Nakuuliza kwa mara nyingine, utaendea?
Utaendea?
Tyson. Unaona sasa mshahara wake sasa, mshahara wa kiburi.
Yeye alikuwa na kiburi na madharau, ndio maana nilisema apewe adhabu kali yenye hakuna mtu mwenye hajaipewa hapa. Na nakushukuru sana daktari.
Mimi hata mimi unajua sasa sikuwa nataka kufika hapa. Ni vile tu yeye mwenyewe amenisukuma nifike hapa. Unataka tena niongeze? Sasa utaendea.
Utaendea?
Unajua sasa unajua alikuwa anataka tufikishane pale. Na mimi sikuwa nataka nifike pale.
Hii ni kali.
Ndio maana leo nikaambia kijana wangu Tyson, mimi mwenyewe nitapeana. Ndio maana amekuwa kama mbuzi. Na unajua ako na akili ya ukorofi kidogo na ujanja. Anafikiria akifika kwa njia atakuwa na hakuna mawazo ambayo atafikiria ati anatoroka. Hakuna mahali anaweza toroka saa akiwa kwa hiyo hali.
Acha tumngoje.
Huyo tumngoje tu. Si alikuwa anasema iko kwa nyumba ama sijui alikuwa anasema iko wapi. Wacha tumpe muda.
A few moments later.
Si nilikuwa nimekwambia kwamba huyo Steve hakuna mahali anaweza kimbia. Hata nikiangalia saa hii nikipiga darubini ameshafika. Hata nikiangalia huko.
Hiyo nayo umemweza.
Sasa hii ndio ile title deed.
Kwani ameikunja aje?
Hata hako na muda wa kupata bahasha.
Gai
Wacha nihakikishe kwanza. Na umekunja kunja unadhani ni kitu yani kitu ya dhamani hivi mtu anakunja kunja hivi.
Gai. Gai na kitu na hii ni na hii alikuwa nilikuwa nimeiweka wapi na kama mzee?
Ni kitu ambacho alikuwa ameiweka tu Solona, si naona ni anamiliki. Naona iko sawa. Sasa ni Ni Tyson.
Tyson.
Ndio amerudisha akimjaribu kumfanyia kosa.
Jamaa amekunja hii kitu anadhani hii ni karatasi. Hii ni kitu ya maana sana Jay. Hii nimehangaika sana kutafuta hii kitu.
Daktari basi amrudisha kwa sawa. Sasa ashapata
Huyu bwana wako alikuwa ako na kiburi na alikuwa na madharau. That is the reason why nimeambia daktari ampe adhabu kali. Sababu kama ingekuwa hiyo
Umekubali kurekebika. Nataka nimuulize, umekubali kurekebika? Utabadilika. Sawa. Kwa sawa sawa. Kwa sawa sawa.
Sijui sasa kama wacha angalau wasimame. Hebu simama, hebu inuka.
Inuka, inuka juu, inuka juu.
Bado najua na hema amechoka sana.
Saidie bwanako.
Kai, kumbe yenyewe mapenzi ni lile.
Yaani mapenzi
Mtaalamu wa mapenzi.
Mapenzi imekufikisha hapo.
Mtaalamu wa mapenzi.
Yaani akuruke lakini bado unakwama na yeye.
Steven,
Mpenda maisha.
Umeamua kubadilika. Mimi unajua ukiwa mtu mzuri ukiamua kubadilika. Iwapo ulikuwa unafanya mambo mabaya ukaamua kubadilika, wewe unakuwa rafiki yangu.
Sina ubaya, Hakuna kitu yoyote niko nayo Elizabeth, kila kitu ulinipatia tu.
Sasa
Hatuna anything.
Hatuna.
Mambo yenu ya kuwa wapenzi ama kuenda kuoana, mtaenda muongee.
Tutaongea. Sina shida.
Mtaenda kuongea. Najua sasa hivi mmebaki bure.
Tyson, nimekupatia kila kitu yako yenye nilikuwa Elizabeth alinipatia hiyo nyumba. Sina kitu yoyote Jay, nimerudisha tafadhali. Naomba tu mniache na mnisamehe tu.
Unataka kusamehewa?
Mimi mnisamehe, niendelee na maisha yangu venye nilikuwa. Hata kama sikuwa na kitu nitang'ang'ana. Najua Mungu ataleta.
Mtarudiana na Elizabeth.
Haina shida. Watu tutaongea tu.
Mtaongea?
Haina shida.
Sasa unajua kwa vile yeye alikuwa ashapewa, zilikuwa vitu za kupewa tu.
Daktari.
Mama Kandi ndiye alikuwa anampea tu. Kwa vile yeye asharudisha kila kitu. Mimi hata sina budi kumwambia mambo yake mimi na yeye hata niona ni mwandama tena.
Mimi sina shida.
Na Steve, mimi hata sasa tukiondoka hapa, tukimaliza hii kikao, hata ukiondoka mimi sina shida na wewe.
Sina nakusikia.
Hata tukipatana kwa njia usinipige mawe. Mimi ni mtu mzuri sana.
Siwezi tafadhali, siwezi. Siwezi.
Unajua ukinielewa pia mimi nikakuelewa, tunakuwa marafiki sana. Lakini sasa ni kama tulikuwa tunapitana, ndio maana ilikuwa inafikia hatua mpaka nakupa adabu. Lakini sasa mimi nishakusamea.
Niko na kiu. Niko na kiu.
Uko na kiu?
Niko na kiu tafadhali.
Unataka kunywa maji?
Tafadhali niwache tafadhali.
Mimi nishakusamea.
Tafadhali.
Mimi nishakusamea. Baada ya hapa wewe unaweza enda zako.
Elizabeth, tafadhali waambie. Waambie tuende kama ni kweli.
Nyinyi nimesema mambo ya Elizabeth na wewe mtenda muongee. Iwapo mtakubaliana, mnaweza oana, mnaweza
Tumekubaliana, tumekubaliana.
Kinywa daktari mwenye ulisema unaleta kwa wapi?
Wacha hiyo maneno ishe tafadhali je.
Nguvu zake ziko wapi?
Tafadhali wacha hiyo nguvu ni kama nimeona.
Unajua bangi nilikuwa namna gani? Nimevuta bangi mpaka akangoroka kili.
Shida, sina shida.
Sasa naongea tu.
Nisamee tu.
Mimi nishakusamea.
Sawa, asante.
Mimi sina shida.
Asante.
Hata Hata ukinisalimia mimi sina shida wewe.
Salimia, salimia daktari.
Tafadhali, tafadhali naomba. Tafadhali.
Mimi sina kinyongo na wewe tena.
Hata mimi tafadhali.
Haina shida.
Tyson tafadhali.
Nashukuru sana.
Nisamee tafadhali.
Mama Kandi.
Sina ubaya na wewe.
Mama Kandi,
Mimi muoane tu.
Niko na kiu tafadhali. Niko na kiu tafadhali.
Uko na kiu.
Baada ya hapo utakunywa maji.
Uko na kiu aje na Mama Kandi ako hapo karibu na wewe.
Utakunywa maji.
Kuna kiu gani kwani?
Na uko na kiu gani na Mama Kandi ako hapo karibu na wewe?
Sasa Tyson, tulikuwa tumeanzia kwa ile hati ya nyumba, tukakuja kwa hati ya gari logbook, tukakuja kwa ile business permit ambayo Mama Kandi alikuwa nayo.
Daktari.
Sasa tumepata logbook ya shamba, ile title deed ya shamba. Sasa kile kimebakia, kuna mtu mmoja tangu tuanze kuongea amekuwa akijifanya ako saidi moja, anasema zirudi zisirudi, lakini sasa ni wakati wake. Na yuko miongoni mwetu. Wakati wake umefika. Pia mimi nasubiri kusikiza kutoka kwake. Ila kabla ya hapo ningeomba huyu anaweza enda shughuli zake, mimi sina shida na yeye sahi. Na Tyson, mambo yako naona ikinyooka, naona kazi yangu ikiendelea sawa, na nakuahidi kwamba hata sahii ukipanga safari ukaondoka nje ya nchi tena, nakuahidi kwamba nitakuwekea kinga kwa boma lako na hakutatokea tena mambo kama hayo.
Naam.
Elizabeth, tafadhali tuende. Tafadhali.
Unataka
Mimi
Tafadhali tuende.
Tunataka usharudisha kila kitu.
Unataka ende wapi na
Elizabeth,
Hata hivyo ameshakukana.
Naona kitu.
jamaa amekuambia ako na kiu.
Mapenzi
Kinywa amekuambia ako na kiu. Sasa enda msotu waone venye unaweza msaidia.
Tena sasa unamtaka?
Elizabeth, twende tu, hata kama ni kuongea tutaongea tafadhali.
Ama tena nataka uende ukatafute sponsor mwingine
Tutaanzia hata kama ni chini venye tulianza, Elizabeth.
Mimi hata nashangaa,
utafute pesa kuja kunini.
Nakuomba tafadhali Elizabeth.
Umerudisha kila kitu.
Sasa bana Kinywa, Kinywa, mimi wewe nimekurelease.
Hakuna kenye tunaweza
Mama Kandi Elizabeth atakufuata baadaye. Mama Kandi, kuna kitu nataka tujadili na yeye, maana ni mtu ambaye tulianza na yeye story.
Ni mtu amekuwa muhusika mkubwa sana. Kuna kitu nataka kupiga na yeye story kidogo kwanza, alafu wewe unaweza ondoka tu.
Nakunywa maji hapa mbele tafadhali Elizabeth, utanifuata tafadhali, nakuomba.
Wewe unaweza ondoka tu.
Nitafikiria.
Tafadhali usifikirie Elizabeth.
Kinywa na kuomba unaweza ondoka. Mimi sina shida, unaweza ondoka.
Sawa daktari.
Wakati wako umeisha na kila kitu usharejesha.
Tafadhali.
Haina shida. Asante sana.
Wa daktari, kazi yako ni safi sana.
Mimi unajua sasa iwapo unafuata masharti na kile kitu ambacho nakwambia, mimi tunakuwa marafiki na tuna kazi inakuwa rahisi sana. Sasa unaona Tyson, najua umekuwa mtu wa subira, umenisubiri sana, umevumilia tangu tuanze hii safari, na najua niko na uhakika kwamba baada ya siku utakuwa na furaha.
Kweli.
Asante sana.
So daktari umesema
Nimesema kuna story fulani kabla tuondoke, kuna mtu ambaye nataka tupige na story kwanza, ila kabla ya hapo mimi kuna mtu nataka kushughulikia kwanza kidogo, alafu nikuje. Mtaniruhusu kama dakika 30 alafu nikuje.
Okay.
Na hakuna mtu ambaye anaondoka hapa.
Sawa sawa.
Asante.